Kwenye kipindi hiki cha miaka 4 ya serikali ya tano, kwa kweli huduma zetu zimeboreshwa kweli kweli, zimeboreshwa sana, na hii imepelekea sisi kutimiza majukumu yetu niliyosema matatu vizuri na ipasavyo kwa ufanisi. Nitazitaja kama ifuatavyo, maboresho hayo nitayataja kama ifuatavyo. Kwanza tuanze na miundombinu. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani mwaka 2015, maeneo ya mwanzo kutembelea ilikuwa ni hospitali ya Muhimbili. Alipofika Muhimbili kipindi hicho tulikuwa bado tuna share ward za general ward na hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo vitanda vyetu bed capacity ilikuwa ni 150 tu. Na kipindi kile wagonjwa walikuwa ni wengi kwa sababu ya vitanda vichache, walikuwa wanalala chini, ilikuwa inafikia wakati mwingine mpaka wanapangiwa magodoro kwenye ngazi. Sasa Mheshimiwa Rais unajua ni mtu wa maamuzi. Pale pale alisema jengo letu hili jipya lilikuwa lishakamilika, lakini ilikuwa bado ilikuwa haijakamilika asilimia 100, lakini at least lingeweza kutumika. Lakini ilikuwa bado vifaa na vitu vya aina hiyo. Yeye alitoa maamuzi pale pale kwamba hataki watu wagonjwa walale chini, watu wahamie kwenye jengo lile. Oh, hakuna vitanda. Yeye aliwaambia MSD, kama mtakumbuka vizuri, MSD peleka vitanda, sitaki watu walale chini. Kwa hiyo tangu kipindi hicho kulala chini pale Moi wagonjwa hata wa general, nafikiri mnaendaga hata general ward hakuna mgonjwa anayelala chini tangu siku hiyo. Yaani hiyo imekuwa historia. Kwa hiyo bed capacity ili jump cha kwanza kutoka 150 ghafla ikafika 340 kwa wagonjwa wa general. That's number one. Sasa sisi wagonjwa wetu wanaokuja pale wengi ni asilimia 95 ni operation wagonjwa wetu. Kwa hiyo ili turnover iongezeke lazima uwe na operating room za kutosha. Anaingia madarakani tulikuwa tuna operating room 6, lakini zikaongezeka 3. Sasa hivi as we are talking ziko operating room 9. Sasa hiyo inaongeza turnover na ndio inachangia vile vile hata tusipate wagonjwa wa kulala chini, kwa sababu kama turnover sio labda kutokana na upungufu wa vyumba vya upasuaji, wagonjwa watakuwa wengi na watalala chini tu. Lakini kwa sababu vyumba vya upasuaji vimeongezeka kutoka 6 mpaka 9 na vina operate, tuna operate masaa 24, kwa hiyo turnover ni kubwa. Vyumba vya wagonjwa mahututi vile vile na wenyewe vinachangia turnover ya operation zetu. Sisi pale tunapokea majeruhi wa ajali na tunatibu magonjwa ya ubongo. Sasa pale tunatibu watu wenye uvimbe kwenye ubongo, majeruhi waliopasuka vichwa, walioumia vichwa, au majeruhi walioumia mifupa, kifua. Sasa wale wa neurosurgery wa ubongo hauwezi ukafanya operation kama hauna uhakika na vitanda cha ICU. Kwa sababu mara nyingi akitoka theater lazima akae ICU angalau kwa siku moja au siku mbili kabla mjampeleka kwenye general ward. Sasa hiyo na yenyewe ilikuwa inachangia kudelay hizi operations za wagonjwa wa ubongo, kwa sababu tulikuwa tuna vitanda 8 tu vya ICU, lakini tunavyozungumza sasa hivi vimejump kutoka 8 mpaka 18 vya ICU. Alafu tume from 0 HDU, high dependency care, ambayo na yenyewe ina vifaa kama vya ICU mpaka 16. Kwa hiyo naweza nikasema in total tuna vitanda 34 vya kuhudumia wagonjwa mahututi. Kwa hiyo sasa hivi hata ile wagonjwa wenye uvimbe kwenye ubongo au wagonjwa wanaohitaji neurosurgery, sasa hivi hiyo delay haipo kwa sababu tuna uhakika na ICU bed akitoka theater. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 8 mahututi, sasa hivi tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 34 mahututi. Na hivyo vyumba mahututi vinaendana, nitataja tena vifaa ukiwa unataka vifaa vilivyonunuliwa machines, lakini vyote yani vina ni full set ya ICU. Ikiwa na maana kila kitanda kina ventilator yake, kila kitanda kina monitor yake ya kisasa. Full set ICU. Kila kitanda kina oxygen source, kila kitanda kina vacuum source. Kama mmetembelea hospitali za ambazo za nchi za nje zilizoendelea, ICU yetu haina tofauti. Wiki iliyopita, wiki kama mbili zilizopita nilikuwa hospitali ya Narayana iko Bangalore, India. ICU yetu ni nzuri kuliko ya kwao. Nzuri sana yani. Nzuri sana. Ukiangalia ukiapa kutembelea ICU yetu, ukiangalia setup inafanana fanana na za first world.
Zinazidi sana hospitali za India the way ilivyo. Hiyo ni achievement ya uwekezaji wa serikali hii katika kuboresha specialized hospitals. Vile vile tumeanzisha room ya same day surgery. Hii service haikuwepo. Same day surgery, yani sio kila upasuaji mpaka ulale hospitali. Unakuja asubuhi, una katika kwenda hiyo room, unakuwa prepared pale and then unakwenda theater. Baadaye kutoka theater unakuja una spend some time pale kama saa 1 au saa 2, afu unaondoka unakwenda nyumbani. Mle tuna uwezo wa kuaccommodate wagonjwa nane kwa wakati mmoja. Hii haikuwepo. Kwenye diagnostics tumeongeza chumba kikubwa cha uchunguzi wa radiolojia. Kumbuka zamani tulikuwa tuna x-ray room mbili kwenye jengo la zamani. Zilikuwa mbili tu, x-ray rooms mbili ndogo. Lakini sasa hivi tuna sehemu kubwa ambayo ina x-ray nyingine mbili tumeziongeza. Kuna MRI in house, kuna CT scan in house. Nitasema tena baadaye na tunaongeza na angio suite hapo hapo kwa sababu na yenyewe ni part ya interventional neuroradiology. Haikuwepo. Tuna chumba kikubwa cha radiolojia. Kwa hiyo tulinunua CT scan ya kisasa kubwa kabisa, MRI ya kisasa kubwa kabisa, na ambayo katika Tanzania ambayo inaizidi ni ile ambayo iko MNH. Katika Tanzania private na private. MNH ndio level ya juu, lakini ya kwetu ndio inafuatia. Kwa sababu ya kwetu ina uwezo wa kuangalia mpaka moyo. Mpaka moyo, not only brain na nini, mpaka heart. Ina uwezo wa kuangalia, ya kuona. Kwa hiyo ni ya kisasa, modern. Tukienda kukutana wenzetu kiwaambia aina uliokuwa nayo wanastuka. Mna afford kuwa na hii kitu? Kwa kweli wanastuka wenzetu wa kutoka US. Tumwambia tunayo in house. Tuna digital x-ray ambazo za digital x-ray maana yake hauhitaji zamani si mpaka upige mafilmu. Hii digital x-ray inapiga ni kama simu zetu hizi. Tap. Kwa hiyo kama nikitaka kukurushia wewe, nikitaka kumrushia yule, na ndio maana serikali sasa hivi inataka kuanzisha kitu kinaitwa teleradiology. Nitaisema baadaye. Na habu kubwa itakuwa pale pale Moi kwa sababu tuna infrastructure. Tuna chumba kikubwa ambacho kitakuwa furnished na tuna wasomaji. Kwa hiyo mtu atakuwa anapiga Bukoba kule, anarusha hapa, inasomwa ripoti, anapelekewa majibu kule. Tulinunua portable x-ray. Portable x-ray, so kuna ugonjwa wengine hauwezi ukamnyanyua kutoka kitandani, nafikiri mnaelewa. Kuna wengine huwezi kumnyanyua kutoka kitandani kumpeleka x-ray room, anaweza kutokana na hali yake. Kwa hiyo inabidi afanyiwe x-ray pale pale kitandani. Kwa kweli Moi tulikuwa tuna, lakini sasa hivi we have high portable x-ray ya kisasa kabisa. Kwa hiyo mgonjwa kama kuna riski ya kumsukuma anakwenda anafanyiwa x-ray pale pale.